Ezra TV.
The Healing Place.
Mpenzi mtazamaji wa Ezra TV, karibu tena katika kipindi kizuri cha Afya Raha, kipindi ambacho tunaongelea mambo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutusaidia kutunza miili yetu. Na siku ya leo tutaenda kuongelea ugonjwa wa kisukari. Upo na mimi mtangazaji wako Lina Rwambale, lakini pembeni yangu ni daktari wetu Godbless Michael. Tutapata mapumziko mafupi alafu tutarejea kwa ajili ya kuweza kuanza kipindi chetu.
Ezra TV.
The Healing Place.
Tumerejea tena katika kipindi chetu cha Afya Raha na tutaenda kuongelea ugonjwa wa kisukari. Dr. Godbless, karibu.
Asante.
Kwa kuanza, unaweza ukatuelewesha ugonjwa wa kisukari ni nini?
Okay. Ugonjwa wa kisukari ni moja kati ya magonjwa ambayo yanasababishwa na namna ya ulaji, yaani namna tunavyoiendea siku. Ni ugonjwa ambao unatokana na namna tunavyokula na namna tunavyoilisha miili yetu. Kama ulivyosema, tupo katika kujifunza namna ya kuitunza miili. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unatokana na vyakula tunavyokula. Na kwa nini ugonjwa wa kisukari umekuwa ni tatizo? Tunasema kwamba katika mwili wa binadamu kuna homoni inayozalishwa inaitwa insulin ambayo inatoka katika kongosho. Kazi ya homoni hii ni kusaidia end product ya vyakula vya wanga pale chakula kinapokuwa kimeshameng'enywa, sawa, inatengeneza glucose kama end product. Kwa ile glucose inatakiwa kuingia katika mfumo wa damu. Sasa inaposhindwa kuingia katika mfumo wa damu, maana yake tunasema kwamba katika mwili wa binadamu kunakuwa na mambo mawili yanaweza kutokea. Jambo la kwanza tunasema kwamba mwili wa binadamu unaposhindwa kutengeneza insulini katika mwili wake wenyewe. Lakini kitu cha pili, mwili wa binadamu unaposhindwa kutengeneza insulini ya kutosha au kushindwa kutumia ile insulini ambayo ipo katika mwili wake. Kwa hiyo inapotokea hali kama hiyo, tunasema ile glucose inakuwa nyingi katika mfumo wa damu. Na inapokuwa nyingi katika mfumo wa damu, nini kinaenda kutokea? Tunasema sasa baada ya glucose kuwa nyingi katika mfumo wa damu, ndipo mtu anaonekana kuwa ana sukari nyingi katika damu. Na
Asante. Umetueleza kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unatokana na namna ambavyo mtu anaishi, vyakula anavyotumia. Ni vyakula gani ambavyo mtu akitumia vinaweza vikachangia ugonjwa wa kisukari?
Vyakula viko vingi, sawa. Matumizi ya vyakula ni yako mengi sana. Kwa mfano, inabidi kwanza tujue makundi ya vyakula. Kuna carbohydrate, kuna protein, kuna fat, kuna vitamins. Sawa. Katika vitamins huko tutakutana na vitu kama mboga mboga, matunda, viko vitu vingi. Tunasema katika aina nyingi hivi vyakula kote tunapata sukari. Sawa? Sukari inapatikana. Sasa kwa nini sukari inakuja kuwa ni tatizo? Sawa? Katika pia ukiachana na vyakula tunavyotumia, tuna hizi product zingine, kwa mfano cola. Tunasema kwamba mtu ambaye anatumia soda anajiweka katika hatari kubwa sana ya kupata kisukari. Mtu ambaye anapenda kutumia vyakula vya mafuta anajiweka katika hatari kubwa ya kupata kisukari. Mtu ambaye ana uzito mkubwa, sawa, mnene kupita kiasi, pia anajiweka katika hatari kubwa ya kupata kisukari. Vyakula tunavyotumia sio kwamba vinaleta shida sana, ila tunasema kwamba kuwe na utaratibu maalum wa kula chakula. Sawa? Mtu ambaye anakula mara moja kwa siku ikawa ndo utaratibu wake, anakuwa katika hali sahihi. Lakini mtu ambaye leo kala mlo mmoja, kesho amekula mara tatu kwa siku, kesho kutwa kala mara mbili, manake hana utaratibu maalum wa kula, huyo pia anajiweka katika hatari kubwa ya kupata tatizo hili la kisukari.
Ni kwa vipi kutokuwa na utaratibu wa kula kunapelekea hatari ya kupata kisukari?
Tunasema hivi, mwili wa binadamu na wenyewe pia upo, tunasema kwamba upo katika program, sawa? Namna unavyo program ndivyo unavyofanya kazi. Kuna wanasayansi walikaa chini wakaona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na utaratibu wa kula au tunaita balanced diet, sawa?
Ndiyo.
Mbali na kuwa na balanced diet, pia kunakuwa kuwe na utaratibu maalum wa kula chakula.
Sawa? Milo mitatu kwa siku ni utaratibu wa kawaida, lakini wanasema kwamba unashauriwa hata ukawa na milo 4 hadi 6 kwa siku, ila ukawa unakula kwa portion ndogo ndogo. Unakuta kuna mtu anakaa siku nzima hajala, anasubiri jioni ifike ale chakula kingi kwa wakati mmoja. Hilo ni tatizo kiafya. Lakini mtu ambaye amekula asubuhi saa 12 kidogo, akaja saa 4 akala kidogo, saa 8 mchana akala kidogo, saa 12 jioni akala, jioni hata akila matunda akalala, tunasema huyu anazingatia utaratibu mzuri wa kula. Mtu wa namna hiyo ni ngumu kumkuta anapata maradhi mbalimbali ya kiafya, kwa sababu mwili wake tayari upo katika program maalum, kwamba anajua muda fulani anapotumia chakula fulani kitaenda kufanya kazi fulani. Kwa mfano, narudi nyuma kidogo kwenye masuala lazima ya utumiaji, kwa mfano wa matunda, sawa? Unashauriwa kwa mfano asubuhi unapoamka, kama ni mpenzi wa matunda, unakula tunda kabla hujala chochote. Yako matunda mengi unaweza kula kabla hujala, mfano tikiti, apple na matunda mengine. Unapokula lile tunda, tunasema kuna vitamins zinapatikana kwenye yale matunda zinazoingia katika mwili, sawa? Pia itakusaidia kurekebisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Itasaidia, matunda yana kazi nyingi sana, yanaongeza kinga ya mwili. Kwa mfano hizi lemonade hizi, mfano limao, ndimu, zinaongeza kinga ya mwili, zina vitamin C, sawa? Kwa hiyo unapokuwa na utaratibu mzuri wa kula, tunasema unakuwa unaupa mwili virutubisho mbalimbali kwa muda tofauti, mbali na ule mtu ambaye anakula mara moja kwa siku au mara mbili kwa siku. Kwa hiyo maradhi mengi tunayapata, mfano kisukari tunapata kwa sababu tu hatuna utaratibu maalum wa kula, kwamba chakula cha wanga ni chakula ambacho tunatakiwa tule mara nyingi sana, kwa sababu ndicho kinachosaidia mwili kupata energy na kufanya kazi mbalimbali. Mtu ambaye ana tatizo la kisukari huwa na changamoto ya kuchoka mara kwa mara. Sawa, kwa nini? Mwili wake unakuwa unakosa energy, kwa sababu ile sukari ambayo inatengenezwa haiingii katika mfumo wa damu, inabaki katika damu na mwisho wa siku inatolewa nje kwa njia ya mkojo, sawa? Kwa hiyo ili mradi huyu mtu apate nguvu, maanake inabidi apambane kwanza kutatua hii changamoto yake ya kisukari, ile glucose sasa ingie katika mfumo wa damu iweze kumpatia yeye energy ya kufanya mambo mengine.
Asante. Baadhi ya wataalamu wanasema kwamba kisukari, ukiachana na kwamba ni ugonjwa ambao unaletwa na vyakula, pia kisukari unaweza ukawa ni ugonjwa wa kurithi.
Ndio.
Ni kweli kisukari pia kinaweza kikarithiwa?
Kisukari pia kinaweza kurithiwa, ndio. Ni ugonjwa ambao unaweza kutoka generation moja kwenda nyingine, japokuwa si aina zote za kisukari inaweza kurithiwa, sawa? Kwa sababu tunasema kwamba sukari, mtu mwenye sukari pia anapokaa nayo kwa muda mrefu inaweza kwenda kuaffect gene, sawa? Ikaingia katika mfumo wa genetics. Kama umesoma vizuri au kama wewe ni mtu ambaye umefuatilia fuatilia masuala ya science, nadhani hata wengi tumesoma kwamba kuna magonjwa ambayo yapo ya kuambukiza, kuna magonjwa yasiyoambukiza, kuna magonjwa ya kurithi, si ndio?
Ndio.
Lakini pia kuna yale magonjwa ya kuzaliwa nayo ambayo tunaitaga genetic disorders. Ni mtu unakuta anazaliwa tu kwenye ukoo wao hakuna mtu mwenye hilo tatizo, lakini mtu anazaliwa nalo.
Anazaliwa nalo tu.
Sasa sukari pia ni ugonjwa ambao unaweza kurithiwa, kwa sababu kama babu na babu yake huko nyuma alishawahi kuwa na kisukari, sawa? Tunasema yeye anaweza yeye sukari sio kwamba unakuta labda yeye hakuwa nayo, lakini ilitoka kwa vizazi vingine. Kwa hiyo inawezekana yeye asiwe nayo, ikaja generation nyingine akawa na mwanae, sawa? Mwanae ambaye atakuja kuwa na mwanamke mwingine, watao watapata watoto. Katika wale watoto tunaita ile itakuwa ni labda ni generation ya kwanza, si ndio? Anawezekana akapatikana mtoto wa generation ya tatu ambaye atakuja kuwa na nini? Na kisukari.
Asante. Ni aina zote za kisukari ambazo zinaweza zikarithiwa au ipo aina moja ya kisukari ambayo chenyewe ndo kinarithiwa? Na ni kipi kama kipo?
Katika utafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, sawa, hakuna utafiti uliokuja kuwa kwamba kuna aina fulani ya kisukari ambayo inaweza kurithiwa. Na sukari ambayo inafahamika sana ni changamoto ni diabetes mellitus, ambayo pia tunaita type 2 diabetes, ni aina ya pili ya kisukari. Sawa? Kwa sababu gani? Ile pale ni sukari katika watu ambao wanaathiriwa sana na kisukari. Hii diabetes mellitus imekuwa ni changamoto kwa watu wengi, kwa sababu ni sukari, ni aina ya changamoto ambayo inatokana na mwili wenyewe kuzalisha insulin, lakini ile insulin inashindwa kuratibu kazi zake za kuweza kuimeng'enya ile sukari kuingiza katika mfumo wa damu. Lakini pia unakuta mwili unazalisha insulin lakini unashindwa kuitumia ile insulin iliyokuwepo katika kuifanyaje, kuimeng'enya ile sukari na kuingiza katika mfumo wa damu. Kwa hiyo 80% ya watu wengi ambao wana kisukari wana changamoto hii ya type 2 diabetes ambayo tunaita diabetes mellitus kwa jina lingine.
Asante. Ni zipi dalili za mtu ambaye anakuwa ameathirika na kisukari?
Okay. Dalili za kisukari kwa awali tunasema kwamba mtu anapokuwa na changamoto ya kisukari, kwa dalili za awali ni ngumu kujua, kwa sababu ana uwezo wa kuendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Anaweza akafanya shughuli zake za kiuchumi kama kawaida, kama ni mfanyakazi wa serikali, kama ni mjasiriamali. Lakini tunasema kuna dalili zikishaanza kujitokeza, tunaweza tukasema sasa huyu mtu ana changamoto ya kisukari. Dalili ya kwanza kabisa ni kukojoa mara kwa mara. Sawa? Kukojoa mara kwa mara kwa nini imekuwa ni changamoto? Tunasema kwamba mtu mwenye kisukari anapokuwa na hii changamoto katika mwili wake, ile glucose inakuwa inashindwa kuingia katika mfumo wa damu. Maanake mwisho wa siku inaendelea kubaki katika mfumo wa damu. Sawa? Inakuwa ipo katika mfumo wa damu, maana inashindwa kumeng'enywa kuingia katika mishipa na misuli ili kuweza kutengeneza energy na kuupa mwili nguvu. Kwa sababu tunajua mwili wa binadamu asilimia kubwa unahitaji energy. Sawa?
Ndiyo.
Maana akili inatumia energy. Shughuli zote unazofanya, kila shughuli unafanya inatumia energy, sawa? Kwa hiyo tunasema kwamba mwili unapokuwa unashindwa kupeleka ile glucose katika mfumo mzima wa misuli na mishipa, inabaki katika mfumo wa damu, inapelekwa katika njia ya mkojo. Kwa namna gani? Damu itakapokuwa inazunguka itaenda paka katika figo, sawa? Katika figo itakapochujwa itabaki. Itakapobaki tunasema kibofu kinajaa mapema. Kinapokuwa kinajaa kinakuwa kinachukua ile sukari ambayo ipo katika mfumo wa damu inaitoa nje. Ndio maana mtu mwenye kisukari pia anapokuwa anakojoa, tunasema sehemu yake ambayo anakuwa ameacha unaweza kukuta kuna wadudu, kwa mfano sisimizi au siafu. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa anafuata ile sukari.
Sukari.
Ya kwao. Na kipindi cha zamani pia hata nchi kama China walikuwa wanagundua watu wenye kisukari kwa njia hiyo, kwamba akimwona mtu ana dalili, anachoka mara kwa mara, sawa, ana matatizo ya uono hafifu, walikuwa wanampa experiment kama hiyo, anaenda akakojoe sehemu ya wazi, afu anakaa baada ya lisaa au masaa kuangalia, je, kutakuwa na wadudu wamezunguka. Na wakanemu wakaita kisukari kama ni sweet sugar disease. Sawa. Lakini pia dalili nyingine tunasema ili kumjua mtu ana changamoto ya kisukari ni uono hafifu. Sukari pia inaenda kuleta madhara katika macho, kwamba mishipa kwa sababu inakuwa inakosa energy. Sawa? Damu haifiki vizuri katika mishipa ya damu. Kwa hiyo tunasema inampelekea muhusika mwenye tatizo la kisukari kuanza kupata uono hafifu, na ukiwafuatilia watu wengi wenye matatizo ya kisukari pia wanakuwa na macho angavu. Muda mwingine pia macho yanakuwa yanaanza kutengeneza kama ukungu. Sawa? Kwa hiyo inapelekea ule mtu anakuwa anashindwa kuona mbali, anakuwa anashindwa kuona pia kusoma vizuri, maandishi yakiwa madogo hawezi kusoma.
Ndio.
Hiyo ni changamoto nyingine au ni dalili nyingine kwa kusema kwamba huyu mtu ana kisukari. Lakini pia dalili nyingine inaonyesha kuwa mtu ana kisukari ni kuchoka mara kwa mara. Tumesema kwamba ili mwili ufanye kazi vizuri unahitaji energy, si ndio? Na energy inapatikana katika ile glucose. Glucose imeshindwa kuingia katika mfumo wa damu, sawa? Kwa sababu mwili umeshindwa kutengeneza ile insulin ya kutosha ili kumeng'enya ile sukari. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika, mwili unakuwa unakosa energy. Sawa? Kwa hiyo unapokuwa unakosa energy automatically unakuwa unachoka. Na hapa ndo tunapata tena dalili nyingine kumuonyesha kuwa mtu ana kisukari ni njaa za mara kwa mara. Mtu mwenye kisukari pia anasikia njaa kila wakati. Anaweza akala saa 2, saa 4 akasikia njaa, akala saa 4, ikifika saa 6 akasikia njaa. Kwa nini anakuwa anasikia njaa? Tunasema kwamba anakuwa anasikia njaa kwa sababu mwili unakuwa unakosa energy, sawa? Kwa hiyo njia ya yeye kujisaidia kupata nguvu au kupata energy ni kula chakula tena, sawa? Kwa hiyo anapokuwa anakula chakula kwa mara nyingine atajisikia nafuu, atapata energy, lakini baada ya muda ile energy aliyoipata kwenye chakula itaisha, atarudi tena kusikia njaa. Sawa. Lakini pia watu wenye changamoto ya kisukari pia muda mwingine wanakuwa na hasira za mara kwa mara. Hiyo pia inatokea mara nyingi watu, yani ukifuatilia changamoto nyingi za kiafya, Inapelekeaga sana katika hili tatizo la kuwa na hasira za mara kwa mara. Wagonjwa wengi ukikuta mtu
Kisukari kinampelekeaje mtu kuwa na hasira za mara kwa mara?
Okay, tunasema hivi, mtu yoyote ambaye ana changamoto ya kiafya, sawa, yoyote mwenye changamoto ya kusikia, kuona, mlemavu wa miguu, yani mwenye tatizo lolote la kiafya, kwa nini anakuwa na hasira? Tunasema kwamba katika mwili wake anakuwa anajitengenezea defensive mechanism, sawa. Ile pale inamfanya yeye kujiamini, na namna ya kujiamini anaitumia kwa njia ya hasira. Kwa hiyo anapokuwa anakujibu majibu makali, anapokuwa anaongea kwa jazba, anahisi kana kwamba anajilinda. Kwa ndo maana anakuwa na hasira. Kwa hiyo inatokea kwa mtu yoyote ambaye ana changamoto mbalimbali ya kiafya.
Asante. Ni zipi athari ambazo zinaweza zikamkumba mtu ambaye ameshaathirika na ugonjwa wa kisukari? Madhara.
Madhara yanayotokana na ugonjwa wa kisukari yako mengi. Kwa mfano, tutaanza na changamoto ya kwanza, na hii imeonekana kuwa ni changamoto kwa watu wengi sana, na hata hospitalini pia wameshindwa kuipatia utatuzi. Mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anapopata kidonda, sawa, sehemu yoyote ya mwili, best solution huwa anaamua kuifanya, tunasema wanafikia hatua ya kukata kile kiungo. Kwa mfano, kapata kidonda kwenye kidole cha mguu, kile kidonda huwa kinaendelea kulika na kuchimbika siku hadi siku, na kinaendelea kutafuna ile sehemu. Kwa hiyo wanaamini kwamba pale panapokuwa na kidonda sukari ndipo inajikusanya, sawa. Kwa hiyo best solution huwa ni kukata ile sehemu husika. Lakini tunasema pia kwa nini vidonda hivi huwa haviponi? Tunasema kwamba mtu anapokuwa anapata sukari, sawa, sukari inapokuwa nyingi mwilini, mwili unashindwa kutengeneza kinga, yaani unashindwa kujilinda dhidi ya magonjwa, sawa. Lakini pia hata ile healing power ya mwili inapungua, inashuka. Kwa nini inashuka? Mwili unakuwa haupati virutubisho vyovyote vya kufanya kuendelea kuwa imara, sawa.
Ndiyo.
Kwa anapokuwa anapata jeraha lolote katika mwili wake, kupona inakuwa ni kazi. Dawa gani? Kwa hiyo ndio maana unakuta solution unakuwa unaamua kufanya ni kukata ile sehemu husika, na namna pia ya kupakausha vidonda huwa anatumia njia ya kuban. Kuna watu ambao wanakuwa wamekata vidonda vya kisukari huwa wanaunguzwa ile sehemu, kama umefuatilia. Nadhani ukienda hospitalini pia ukiuliza katika hodi mbalimbali namna gani wanawatibia watu wenye visukari, changamoto kama hiyo pia utakutana nayo. Huwa wanaishia kukatwa mikono, miguu ili kuwasaidia waendelee kusurvive kwa muda fulani. Lakini ukiachana na changamoto hiyo, tunasema kwamba watu wenye kisukari pia wanapitia changamoto ya ugumba. Kwa wanaume wenye kisukari wanapata changamoto ya ugumba kwa sababu kwanza sperm count inakuwa ndogo, lakini pia libido. Libido tunasema ni kitu ambacho kinamfanya mwanaume anakuwa na ile hamu ya kufanya tendo la ndoa inakuwa chini. Kwa hiyo uwezo wa kuperform tendo la ndoa pia unashuka. Mbali na hapo, mwili unakuwa hauna energy ya kutosha. Kama unakuwa hauna energy ya kutosha, maana yake hata msukumo wa damu mwilini mwake unakuwa ni hafifu, unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo yeye kuperform lile tendo inakuwa ni kazi. Unapokuja kwa upande wa mwanamke, mwanamke anapokuwa anapata changamoto ya kisukari, sawa, kutokana na via vyake vya uzazi vinavyokuwa, anakuwa yupo katika hatari kubwa sana, kwanza ya kupata saratani ya kizazi, pili kuharibika katika mji wa mimba. Kwa hiyo yeye pia naye anakuwa katika hali ya hatari katika swala zima la ubebaji wa mimba. Japokuwa ukifuatilia kwa takwimu zinaonyesha kwamba watu ambao wanapata kisukari hii type 2 diabetes au diabetes mellitus ni watu ambao wana umri kuanzia miaka 40 kuendelea. Sawa.
Asante. Turudi kwanza hapo kwa mwanamke. Mwanamke anakuwaje kwenye hatari ya kupata saratani akipata kisukari?
Okay, tunasema hivi, saratani chanzo chake huwa ni tumors, sawa. Tumors tunaita kama tunasema kama ni uvimbe. Saratani nyingi huwa hazifahamiki chanzo chake hasa ni nini. Sawa. Kunapotokea vimbe yoyote ndani ya mwili, ikiendelea kukaa kwa muda mrefu, ikipata infection yoyote, sawa? Yaani ukiwa na uvimbe wote ndani ya mwili wako, akaingia virus yoyote, anaweza kusababisha saratani. Sawa? Kwa hiyo mwanamke anapokuwa amepata kisukari, tunasema kwamba sehemu yake ya uzazi inakuwa ipo katika hali ya hatari, kwa sababu ni rahisi kupata maambukizi yoyote. Akipata mchubuko wowote ni ngumu kupona.
Sawa? Kwa hiyo anapokuwa anapata michubuko, ile michubuko inaweza ikamsababishia yeye vimbe za ndani kwa ndani. Kwa hiyo zile vimbe za ndani kwa ndani zikiendelea kukaa kwa muda mrefu bila kupatiwa matibabu sahihi, kwa baadaye anaweza akapimwa akakutwa na changamoto ya saratani. Kwa hiyo ndio unakuta mtu ana changamoto ya saratani ya shingo ya kizazi au ana saratani ya mji wa mimba. Changamoto zinakuwa zinaanzia hapo. Kwa hiyo ndio maana tunasema pia magonjwa mengi ya huwa pia yanashabihiana. Unakuta mtu mwenye kisukari ni rahisi kumkuta pia na changamoto ya high blood pressure. Ni rahisi kumkuta pia na stroke kama akiwa na high blood pressure, akiwa na kisukari, alafu akashindwa kutibia. Maanake pia huyu mtu anaweza akapata changamoto ya kuwa na moyo mpana. Sawa? Kwa hiyo changamoto hizo zinakuwa zinaendana. Ni moja ikitokea isipotibiwa inaenda kuzaa changamoto nyingine. Ndivyo inavyokuwa.
Kisukari kinapelekeaje pressure?
Kisukari inapelekeaje pressure? Nadhani hapa naweza tukaongelea sasa, hii ni topic nyingine, lakini nitaelezea kwa ufupi. Sukari inapelekeaje pressure, sawa? Tunasema kwamba sukari inapokuwa ipo nyingi kwenye mfumo wa damu, sawa? Inapelekea damu kuwa nzito. Sawa? Na damu inahitaji maji kwa asilimia kubwa sana ili iweze kufanya kazi vizuri. Usafirishwaji wa vyakula na nutrient mbalimbali katika mfumo wa damu unategemea sana maji. Kwa hiyo sukari inapokuwa nyingi na mtu ambaye mwenye changamoto ya kisukari ana changamoto ya kukojoa mara kwa mara, kwa maana yake katika mwili wake maji hayakai. Anapokunywa maji yanaenda yanajaa katika kibofu cha mkojo, yanakusanyana na ile sukari, maji yanatolewa nje. Sawa? Kwa hiyo kwenye mwili wake anakuwa na kiwango kidogo cha maji. Kwa hiyo inapelekea damu kuwa nzito. Na kitu kikubwa kinachopelekea pressure tunasema kwamba mishipa ya damu inapolazimisha kusukuma damu kwa pressure kubwa, ndio changamoto za pressure zinapoanzia. Kwa ukikuta mtu ana high blood pressure tunasema kwamba mishipa yake ya damu zile aorta na arteries zinakuwa zinafosiwa kusukuma damu kwa pressure kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa anapata high blood pressure. Na low blood pressure inapatikanaje? Ushawahi kusikia changamoto ya mtu kwamba ana matundu makubwa katika moyo? Maanake damu inakuwa inatoka katika low pressure. Kwa hiyo inapokuwa inatoka katika low pressure tunasema kwamba kuna sehemu zingine damu inakuwa haifiki, kwa mfano katika mishipa ya ubongo, lakini katika lower limbs, kwenye miguu. Ndio maana mtu ambaye ana changamoto ya kisukari ni rahisi kumkuta na ganzi za mara kwa mara. Sawa? Yaani ganzi haziishi, kuwa na ganzi za miguuni, mikononi, lakini pia anakuwa anapata changamoto za mfumo mzima wa mwili, yani uchovu, total tiredness of the body, yani anakuwa anachoka mara kwa mara. Shida ni hiyo kwamba mwili wake unakuwa unashindwa kufanya kazi zile za kawaida za kila siku.
Asante daktari. Sasa umetueleza mengi kuhusu kisukari, tunaomba sasa tujue tiba mtu anapokuwa tayari sasa ameshaathirika na kisukari, ni nini tiba ya huu ugonjwa wa kisukari?
Kabla tujaangalia tiba ya kisukari, mi napenda kwanza tuangalie namna ya kumsaidia mtu mwenye changamoto ya kisukari. Kuna vitu vitatu vya muhimu sana vya kuzingatia kwa mtu ambaye ana changamoto ya kisukari, sawa? Kitu cha kwanza ni kuangalia namna ya kula. Inaaminika kwamba mtu mwenye kisukari amewekewa vipingamizi kwenye vyakula vingi sana vya kutumia.
Ndiyo.
Sawa? Lakini ukifuatilia kitaalamu si sawa, kwa sababu mtu mwenye kisukari ana uwezo wa kutumia chakula cha aina yoyote. Sawa? Na kisimletee madhara. Kwa nini naongea hivi? Kwamba mtu mwenye changamoto ya kisukari kitu pekee anachotakiwa kuzingatia kwa upande wa matibabu, alafu ndo niendelee kuelezea hizi namna ya kumshauri sasa huyu mtu kwenye upande wa chakula, mazoezi, na naweza nikaangalia labda na upande mzima wa dawa. Sawa? Kuna sindano ambazo sasa hivi zinatumika, sindano au tuna wengine wanatumia insulin pump. Kuna sindano. Sindano za insulin zinamsaidia mgonjwa wa kisukari kama ana kiwango kidogo cha insulin kuongeza kiwe katika hali ya usawa ili kumsaidia yeye kumeng'enya ile glucose na kuingiza katika mfumo wa damu. Lakini wale ambao wana type 1 diabetes ambao wenyewe mwili yao haiwezi kutengeneza kabisa insulin, wanapokuwa wanazingatia matumizi ya hizi sindano, inawasaidia wao kupata insulin katika miili yao na kufanya umeng'enyaji wa hii glucose na kuifanyia miili yao kupata energy na kuwa na nguvu ya kufanya shughuli zingine. Sasa hiki ni kitu cha kwanza ambacho mtu mwenye tatizo la kisukari anatakiwa kuzingatia.
Akishazingatia hiki, ndipo tunakuja kwenye upande wa vyakula sasa. Kama mtu ana changamoto ya kisukari na akazingatia matibabu kwamba akawa na cheki afya yake kila baada ya wiki 3 au kila baada ya mwezi, sawa, au kila baada ya miezi miwili anaenda kupima afya, anaangalia je, kiwango chake cha sukari kiko juu au kiko chini, sawa. Baada ya kujua sasa, anawezaje kufanya mwili wake kuwa na afya, kuwa na energy na kurudi katika hali ya usawa, sawa. Kitu cha kwanza ni kuzingatia ulaji wa vyakula. Vyakula ambavyo anatakiwa kuzingatia kwanza ni vyakula vya carbohydrate, yani vyakula vya wanga. Ni vyakula ambavyo inaaminika kwamba mtu mwenye kisukari hatakiwi kuvitumia. Kwa mfano, mtu anakuambia ukiwa na kisukari usile wali.
Ndio.
Si ndio? Yaani haukatazi kula wali, ila unatakiwa ule wali ambao haujakobolewa. Yaani tunasema kwamba mchele kuna mahindi ambayo yamekobolewa na mahindi ambayo hayajakobolewa.
Hayajakobolewa.
Pia hata wali kuna wali ambao hujakobolewa. Tunaita brown rice. Sawa, ni unakuwa ni mchele wa brown tunaita.
Ndiyo.
Mara nyingi watu ambao wanazingatia sana masuala ya nutrition at least wanapenda kutumia hivi vitu. Watu ambao tunawaita vegetarians wanapenda kutumia vitu ambavyo viko so natural. Sawa? Kwa hiyo mtu mwenye kisukari anaweza akatumia wali ambao hujakobolewa. Anaweza kutumia nafaka ambazo hazijakobolewa. Kwa mfano akatumia mahindi ambayo hayajakobolewa au wanapenda kuita unga wa dona, si ndio?
Kwa nini unawashauri hawa wagonjwa wa kisukari kutumia vyakula ambavyo havijakobolewa?
Tunasema vyakula ambavyo havijakobolewa vina energy ya kutosha, tunasema vina nishati ambayo mwili unahitaji. Vyakula ambavyo vimekobolewa kuna vitu tunakosa. Sawa? Tunasema huwa tunakula makapi, hatupati kile kitu halisi. Kwamba katika vyakula vya carbohydrate kuna kitu tunaita starch kwenye vyakula vya carbohydrate. Sawa? Katika ile starch ndani yake tunakutana na hiyo glucose. Ila unapokuwa unachukua mahindi kama mahindi ambayo yameshakobolewa, tayari kuna kitu kimepungua. Sawa? Kwa mara nyingi tunatumia makapi na hatupati kile kitu halisi tunachotakiwa kukipata katika vyakula. Kwa mara nyingi tunashauriwa tutumie vyakula ambavyo havijakobolewa, maana ndio vina afya na vina ubora. Hata tukija katika maisha halisi, vyakula ambavyo tunawapa watoto tunaita lishe. Ukifuatilia mahindi yanakuwa hajakobolewa. Kila kitu wanachokuwa wanatumia kitu ambacho kiko natural. Na ukiangalia ukuaji wa watoto unakuwa ni mzuri, wanakuwa na afya, wanakuwa na energy ya kutosha, wachangamfu, si ndio? Lakini sisi watu wazima tunatumia vyakula ambavyo si rafiki kwa afya zetu.
Mgonjwa wa kisukari anapokuwa anatumia vyakula ambavyo havijakobolewa, unaruhusu atumie kwa kiasi chochote au labda kuna kiasi maalum ambacho anatakiwa kutumia?
Tunasema kwamba mgonjwa wa kisukari anatakiwa apate carbohydrate kwa ratio ya asilimia 40 mpaka 65. Yaani ni chakula ambacho anakihitaji kwa wingi, kwa sababu mwili wake unakuwa una changamoto ya kukosa nguvu, sawa? Huo uchovu wa mara kwa mara, si ndio? Kwa ili mradi mwili wake uwe na energy, apunguze changamoto za kula mara kwa mara, sawa? Mwili kukosa nguvu, damu kushindwa kufika sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo anabidi apate energy ya kutosha kupitia vyakula hivyo. Lakini tunasema tunarudi pale kwamba kunabidi kuwa na utaratibu maalum katika ulaji wa vyakula. Sawa? Kwamba kama asubuhi anatumia vyakula vya aina labda ya protini, sawa? Kwa mfano labda ni mayai, sawa? Au anatumia ni supu, labda ni nyama ya ng'ombe, ya kuku, whatever, sawa? Lakini inapofika saa 6 anatakiwa ajue ni aina gani ya chakula anaenda kutumia. Inapofika jioni saa 12, kwa sababu mtu huyu inabidi atengeneze utaratibu maalum ambao mwili wake utauzoea ili yeye asipate changamoto hizo anazozipata za kuchoka mara kwa mara, kusikia njaa kila wakati, kukojoa mara kwa mara. Kwa hiyo inabidi autengenezee mwili mazingira ambayo utaendana na zile dawa anazotumia na aina ya vyakula anavyotumia kwa utaratibu maalum. Maana mwili ukishazoea utakuwa ndo utaratibu wake. Kwa hiyo inapofikia muda fulani mwili utakuwa unadai kitu fulani. Kwa hiyo atakapopata kile kitu kwa wakati ataendelea kuwa sawa kama kawaida. Unapofika muda fulani atapata kile kitu kwa wakati. Kwa hiyo mwili unakuwa tayari umeshazoea ile aina ya maisha. Kwa hiyo ni ngumu kumkuta mtu mwenye kisukari kachoka, ana njaa za mara kwa mara, anakojoa mara kwa mara, kwa sababu tayari kashaujengea mwili program maalum ambao unamsaidia yeye kuyaishi maisha ya kila siku. Nitatoa mfano. Kwa mfano, kulikuwa kuna mwanariadha ambaye anaitwa Sir Steven Redgrave. Yeye alikuwa ni yupo katika mashindano ya Olympic.
Na yeye alikuwa na changamoto ya kisukari type 1, ile tunaita kitaalamu, muda mwingine tunapenda kuita kwamba ni insulin dependent diabetes, kwamba yani mwili wake ulikuwa hauna nguvu yoyote ya kutengeneza insulin, sawa? Lakini akawa anatumia sindano za insulin, akatengeneza utaratibu maalum wa chakula wa kuzingatia asubuhi, mchana, jioni, sawa? Ilimsaidia yeye kushiriki yale mashindano, akapata hizo golden medal za kutosha, sawa? Na akaweka rekodi katika dunia kwamba ni moja ya mwanariadha ambaye alishiriki Olympic katika michezo mbalimbali na akashinda, lakini pia alikuwa ni mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo iko hivi, unapokuwa na changamoto ya kisukari bado una nafasi ya kufanya shughuli zako zote za kiuchumi, lakini kikubwa ni kuzingatia utaratibu maalum wa kuzingatia hizo sindano za insulini, lakini pia kuna utaratibu maalum wa ulaji wa chakula kwamba asubuhi utakula nini, mchana utakula nini, sawa? Lakini pia kitu cha msingi ni uzingatiaji wa maji. Tuna changamoto kubwa katika unywaji wa maji. Magonjwa mengi tunayapata pia kutokana na unywaji wa maji. Watu wengi hatuzingatii unywaji wa maji. Inatakiwa kwa siku mtu ambaye ana uzito kuanzia kilo 50 kuendelea anywe lita 2.5 mpaka lita 3. Ila mgonjwa wa kisukari anashauriwa at least amalize lita 4 kwa siku.
Lita 4 kwa siku. Kwa nini mgonjwa wa kisukari unamshauri kunywa lita 4?
Tunamshauri kutumia maji mengi sana kwa sababu ili kuhakikisha kwamba damu inakuwa nyepesi, kupunguza kiwango cha sukari mwilini, kwa sababu si anatumia sindano za insulin, si ndio?
Ndio.
Au anatumia ile insulin pump kuhakikisha kwamba mwili wake unapata insulin na kuweza kumeng'enya kile kiwango cha glucose ambacho kipo katika damu, si ndio? Kwa kuna ambacho kinabakia, kwa sababu si chote kitaenda, kile ambacho kinabaki kinabidi kipunguzwe kwa njia ya nini? Ya mkojo, ili mwili wake uwe na balance, kumsaidia kuendelea kuishi maisha kama watu wengine.
Asante. Katika kueleza hapo ulitaka kutuambia kwamba ugonjwa huu huwa unakumba rika fulani. Ni umri gani ulikuwa unataka kuongelea hapo?
Tunasema kwamba type 1 diabetes inapata sana watu wenye umri kuanzia miaka 40 kushuka chini. Sawa? Yaani mtu ambaye ukimkuta ana sukari, labda mtu ana miaka 35, 30 tayari ana kisukari, maana yake ukifuatilia utakuta ana type 1 diabetes. Ni mwili wake wenyewe kama wenyewe unakuwa na uwezo, yaani tunasema kwamba unakuwa hauna uwezo kabisa, sote unakuwa na uwezo, hauna uwezo kabisa wa kutengeneza ile insulin. Kwa hiyo anategemea, yani inabidi aanze matibabu ya awali ya haraka sana ya kutumia sindano au kutumia hiyo insulin pump kuhakikisha anatengeneza hiyo insulin katika mwili wake ili kumsaidia kuishi maisha yake kama watu wengine. Na watu ambao wana type 1 diabetes pia wanapokuwa wanakosa matibabu kwa wakati, mara nyingi wanafikia hatua ya mwisho ya kufariki.
Kwa nini huo umri wa miaka chini ya miaka 40 wanakuwa na hatari ya kupatwa na hiko kisukari?
Ni research ambazo zimefanyika na imeonekana kwamba watu ambao wenye changamoto ya hiyo type 1 diabetes ndio huwa wapo katika hatari kubwa ya kupata sukari katika umri mdogo. Lakini type 2 diabetes ambayo hii tunaita diabetes mellitus ni diabetes ambayo inapata watu kwenye umri wa miaka kuanzia 50 kuendelea. Kwa nini? Tunasema hii ni sukari ambayo inawapata watu kutokana na aina ya maisha tunayoishi. Kwa mfano, watu ambao wanapenda kutumia bia, sawa, unywaji wa vinywaji vya cola hizi, watu wenye unene kupita kiasi, uzito kupita kiasi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapatikana kutokana na maisha ya kila siku. Unakuta mtu hakuwa mnene ila haina maisha anayoishi. Baada ya muda fulani unamkuta ni mtu kawa, yani amekuwa na mwili ambao mara mwisho kumuona na ulipomuona sasa hivi ni tofauti.
Tofauti.
Sawa. Lakini pia tunasema kwamba kwa mfano vinywaji hivi vya cola vinatumia sana white sugar, sukari nyeupe. Sukari nyeupe si nzuri kwa afya. Na tunasema sukari nyeupe ni hatari sana pia kiafya. Mtu ambaye anatumia soda kila siku anakunywa chupa moja ya soda, sawa? Tunasema huyo ukimwacha baada ya muda fulani ni rahisi kumkuta na changamoto ya kisukari. Kwa sababu gani? Sukari anaingiza mwilini mwake ni nyingi, inapelekea hatua kwamba hata mwili unashindwa kufanyaje, kuimanage ile sukari.
Katika unywaji wa chai unashauriwa kutumia kijiko kimoja au viwili, lakini vile vijiko kimoja au viwili ukija kuchukua na soda ukikompea, soda ina sukari nyingi sana kompea na ile sukari unaweka katika chai.
Baadhi ya wataalamu kwenye chai huwa wanashauri kwamba ile sukari uichemshie jikoni inaweza ikapunguza madhara ya sukari. Wanashauri kwamba usile sukari mbichi. Hii unaiongeleaje wewe?
Nitauliza na mimi swali, sukari mbichi na kula mua kuna tofauti gani? Hakuna tofauti. Tunasema kwamba hivi miwa ile pale huwa inachomwa kisha inakamuliwa yale maji, baada ya hapo inakaushwa, inapatikana sukari. Hakuna tofauti na mtu ambaye amepika sehemu akakuta juisi ya miwa akanywa juisi ya miwa au akachukua mua kala. Sawa? Si kila kitu lazima kichemshwe ndio kije kisiwe na madhara. Kwa mfano pia anakuambia hata kutumia chumvi ambayo haijaiva si salama, si ndio? Lakini inategemea na mazingira, kwa sababu pia chumvi muda mwingine ikitumiwa kama ilivyo pia ni dawa. Sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo sio kila kitu tunachosikia pia ni sahihi. Muda mwingine tu unakuta ni mtu, kwa sababu gani? Nadharia ziko nyingi na kila siku tunapata uvumbuzi mbalimbali wa mambo mbalimbali. Kwa kikubwa ni kufuatilia kitu kiundani zaidi, kujua je, nikitumia ikiwa hivi na ikiwa hivi madhara ni yapi? Maana tunaambiwa tu kuna madhara, lakini je, madhara yenyewe ni yapi? Tunaishia tu kujua kwamba usitufanye hivi ni madhara, lakini madhara hatuyajui.
Hatujajua bado.
Nadhani kitu kingine labda naweza nikaongezea kwenye changamoto nzima ya kisukari, kitu ambacho tunaweza tukafanya ni upande mzima wa mazoezi. Watu wengi wenye kisukari wanapata changamoto sana ya ufanyaji wa mazoezi kwa sababu ya miili yao kuchoka mara kwa mara, kukosa nguvu, si ndio? Lakini sasa baada ya kujua kwamba mimi na changamoto ya kisukari, kitu nachotakiwa kufanya kwanza ni kufika hospitali, kufanyiwa matibabu na kuhakikisha kuwa ni kweli una changamoto ya kisukari. Baada ya kuhakikisha una changamoto ya kisukari, inabidi sasa uendane na maelekezo ya physician wako au daktari wako ambaye tayari umeelekezwa kwake kuwa atakusimamia katika programu yako nzima ya matibabu. Baada ya kufanya hivyo, unarudi sasa katika upande mzima wa namna ya kutumia vyakula. Ukishakuwa na utaratibu mzuri wa vyakula, manake automatically mwili utaanza kupata energy. Sawa? Kama ulikuwa umepoteza nuru, mwili utaanza kuwa na nguvu. Kwa sababu tunasema kwamba si watu wote wenye kisukari wana tabia ya kuwa na miili minene, kuwa na uzito sana. Kuna watu wengine pia wanapopata kisukari wanapungua. Sawa?
Ndiyo.
Yaani wanazoofika, wanakonda. Kwa hatufanani katika namna nzima ya kupata maradhi au namna tunavyokuwa tunaugua. Kuna wengine pia ukiangalia katika changamoto mbalimbali za afya, tunaamini kwamba mtu akiwa ni mgonjwa atakuwa ni dhaifu, kanyongea, kakonda. Lakini kuna watu wengine wakiwa ni wagonjwa miili yao inanawiri. Kwa nini? Tunakuja katika kipengele hichi. Mtu anapokuwa kaambiwa yeye ni mgonjwa, kaelekezwa vitu vya kuzingatia, kuna watu wanazingatia kama walivyoelekezwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mwili unapata nguvu, unapata nuru, unakuwa na energy na anakuwa anaishi maisha kama watu wengine. Sawa? Lakini mtu anapokuwa amepokea ile taarifa in negative ways, sawa? Automatically mwili unakosa nuru na unazidi kudhoofika, kinga mwili inazidi kuwa chini. Kwa mtu wa hivyo, baada ya muda mchache ni rahisi kusikia kuwa alikuwa na changamoto fulani hatimaye kafariki. Kwa nini? Kuna watu wanapopata taarifa za matatizo yao ya kiafya wanapata msongo wa mawazo, wanakuwa na depression, wanashindwa kufanya vitu vingine vyote, wanakuwa wanawaza mimi ndo nina sukari, sukari ni ugonjwa usiopona, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo wanakuwa na mawazo mengi kiasi kwamba inampelekea kushindwa kufanya mambo mengine. Lakini unapopata taarifa kuwa una changamoto yoyote ya kiafya, kitu cha kwanza na cha msingi cha kuzingatia ni kujua nina changamoto fulani, sawa? Changamoto hii inatatulika vipi? Ndiyo, sio ya kupona, lakini kuna utaratibu maalum wa tiba naweza nikauzingatia, si ndio?
Ndiyo.
Nitakapozingatia utaratibu huu, maana yake mimi nitaendelea kuishi maisha kama watu wengine. Hicho ndo kitu pekee unachotakiwa kukizingatia ili kuendelea kuishi maisha kama wengine.
Asante daktari. Asante mpenzi mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Hii ilikuwa ni Afya Raha ambapo tumeongelea ugonjwa wa kisukari. Tumeona kisukari ni nini, sababu zake, madhara yake, Na namna ambavyo unaweza ukajikinga au unaweza ukajitibia pale utakapokuwa umepata ugonjwa wa kisukari. Bila shaka unaweza ukawa na maswali mbalimbali kuhusu hii topic tuliyoongelea leo. Usihofu, usisite kuweza kupata kuweka komenti yako katika kipindi hiki utakapokuwa umeangalia. Katika kipindi kijacho tutakuja tutaisoma na kuweza kujibu maswali yako mbalimbali utakayokuwa umeyapata. Ulikuwa pamoja nami mtangazaji wako Lina Rwambali. Karibu tena katika siku nyingine.